Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz siku ya jana, Tiffah bwana sijui Tiffah alipiga simu kwa Diamond au Diamond alipiga simu kule kwa Tiffah. Ni kwamba bwana walipata nafasi ya kuzungumza baba na mtoto pale hospitali. Tiffah bwana kumsalimia mamake huyu mdogo Zuchu, ambapo Tiffah pia Jumamosi hii atakuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Tunafahamu kitu kama hicho. Tiffah ni wa mwezi huu wa 8, au sio? Ya, kwa hivyo Diamond Platnumz amemwahidi mtoto wake kuwa ataenda huko South Africa ambako atasherehekea pamoja na Tiffah katika hiyo birthday. Lakini pia amemwambia kuwa hapa amtumie outfit na vitu ambavyo anavipenda. Kitu gani ambacho anatamani babake kumzawadia siku hiyo ya birthday yake. Lakini pia outfit, nguo gani anatamani kuvaa ili Diamond Platnumz andae na lakini pia Diamond akapendekeza kuwa itakuwa vyema zaidi endapo atavaa za kufanana na mwanae na vitu kama hivyo. So Tiffah akawa amedecide kuwa anapenda kuvaa black na Diamond Platnumz akasema hakuna shida na nini, so unajua zile. So anasema kuwa atakuwa kule Jumamosi Diamond Platnumz katika kusherehekea siku ya kumbukumbu ya mwanae Tiffah. Na hapa pia kasalimiana na Zuchu na Zuchu akamwambia Tiffah kuwa anampenda sana na Tiffah pia akamwambia na kupenda pia akiwa pale hospitali Zuchu. Unaona bwana, kwa hivyo ya Tiffah amepata mdogo wake wa kike, kwa sababu Tiffah na wadogo zake wa kiume tu. Kwa hivyo huyu ni mdogo wake Tiffah wa kike, wasivyo wa kike manake Tiffah hatakuwa na deka tena kwa Diamond Platnumz. Japo ndio hivyo, ataendelea kusimamia nafasi yake kuwa yeye ni mtoto wa kwanza tu, unajua zile.
Latifa, are you ready for the birthday now?
Yeah? Huh?
You know we are coming. I'm coming for your birthday, yeah?
Okay.
Yes. I cannot wait for the. We're gonna do a big party this time around. I was talking to your mom, and she said we're gonna do it this Saturday.
Yes.
So we'll be coming there, but Auntie Zuchu won't be able to come because she's from giving birth now.
Yeah, I'm not allowed to travel.
But then I'll bring other siblings and the family will come there to celebrate you, okay?
Okay.
Anything specific do you want?
Yes.
What do you want, Mama?
An electric scooter. Let me show you.
A scooter. I know the scooter. I know the scooter. And what else do you want?
I'm still like deciding.
Okay, check what do you want and send me and make sure I bring everything that you want.
Okay.
All right, remember Daddy loves you so much.
Thank you.
Okay? And I'm excited. I cannot wait to celebrate you. I cannot wait, man. And I'm super excited.
Jamani, sura yangu inakuwa kubwa kama acha.
Okay? Okay, send me the outfit that you would like me to wear.
Okay.
I think we should dress alike.
Punguza kuja kujuta wewe.
Maybe we can have the same color, me and you.
Okay. Let's wear black.
Doesn't matter.
Black.
Kwa maana
Okay. I'll be wearing black too.
Because when I cut the cake, I'm going to wear like white and black.
eh?
But then when I go and change and do activities, I'm going to wear
Naanza leo mabelka ameniletea, nimeambiwa nianze na hiyo kwanza, kwa sababu jana nilikuwa naumwa sana tumbo.
black.
Tumbo yangu sitaki hata kujionea huruma.
Okay, Mama. I do as you say. Your wish is my command.
Mwanzo kwanza tumbo.
Bro, and you know my teacher, right? She said she wants to meet you.
Okay. I'll meet her when I come. Make sure I meet her.
Okay.
Okay?
Okay.
I love you. I'll talk to you later. Love me something.
We love you, Sister T.
Okay.
Auntie Zuchu says she loves you.
We love you.
Love you too.
Okay, love.
Alafu wengine wanafata. Maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema Simba amezaa Simba, mbona Tiffah anashika simu kama mstaafu? Huyu anasema kuwa hadi raha jamani, watoto wote wa kike wamezaliwa mwezi mmoja. Huyu anasema Tiffah wa nini tena na foleni ya kuja wodini inaendelea, atulie. Huyu anasema kwamba I'm not allowed to come ila zoo. Huyu anasema kuwa kama huna hela usifanye hivi utachanganyikiwa. Huyu akaja akasema kwamba utakufa vibaya wewe. Tutafuteni pesa. Pale huna pesa na una watoto mama zao hawajuani na unataka uwatambulishe ni kasheshe.
So huyu hapa anasema kama una pesa usifanye mchezo ambao Diamond Platnumz anaufanya na inakuwa safi tu. Huyu akaja akasema kwamba natamani kumwambia mzazi wangu na kupenda, ila naona aibu, but moyoni namwambia kila dakika nakupenda mama, nakupenda baba. Huyu anasema mwambie, usiogope, sema tu, atajisikia vizuri sana. Kwa sababu kwamba natamani hivyo walai, but siwezi. Si unajua tena vijana wengi hatukulelewa kama hivyo tunavyo walea watoto wetu sasa hivi. Pia anasema kwamba so touching, anasema you are so real, anakuelewa, ila Mungu anaona moyo wako na hata hao wazazi wako wanaona unavo watendea na kwa upendo. Anasema action speaks louder than words. Ila kama utaweza waambie, kuambia waambie tu. Huyu anasema thank you so much, mimi nakuelewa sana, yani sijui hata nafanyaje. Ni hivyo pia. Huyu akaja akasema kuwa huku birthday ya dada mkubwa, huku furaha ya new baby girl. Anasema Allah tubariki na sisi wengine hela inshallah. Huyu akaja akasema mtoto anataka anasemaje huyo? Anasema anataka electricity scooter. Anasema ni kinini kwani hicho jamani? Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema kwamba kila nikitaka kulala inanijia sauti ya mwali kakua. Huyu akaja akasema Diamond humwambii kitu kwa Tiffah, anampenda kwelikweli kinoma. Huyu anasema kwamba what do you want? Kamesema kanataka nini vile? Huyu anasema kwamba anataka electric scooter. Haya bwana. Huyu hapa anasema ukichelewa kidogo tu unapitwa, bora huku ametoa sauti jamani, hatimaye moyo umefurahia. Huyu anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema kwamba I will do as you say. Anasema ila nyie pesa hizi. Kwa sababu kwamba imagine baba yako anamwambia remember that I love you so much. Imagine baba yako anakwambia remember that I love you so much. Huyu anasema kuwa pesa ni muhimu sana wakuu. Huyu anasema wa kwanza ni wa kwanza tu. Jamani, kwa sababu kwamba hiyo ndo roho yake hapo, kwa sababu kwamba two matured ladies anasema coming together sababu ya kulea watoto. Huyu anasema kwamba simlisema huyu atachukua nafasi ya Tiffah. Haya sasa. Huyu akaja akasema we kweli hamnazo. Kwa hiyo asiwasiliane na mtoto wake. Anasema kuwa hivi mtu kweli akipata mtoto wa pili ndo wa kwanza anamsusa. Kwa sababu kwamba sasa nani kasema nyinyi ndo mmekazania mambo ya nafasi, watoto wote wana thaminiwa na ni wa maana, acheni kushindanisha watoto wenyewe hata hawashindani. Huyo akaja akasema kuwa sasa wewe ndiye mwenye kielele, ukizungumzia watoto wa watu ukiwashindanisha na hawashindani. Huyo akaja akasema kwamba comment section jamani. Huyo akasema kwamba hii inaitwa mix by Yas kwa alichokifanya Mondi, kwa sababu kwamba ngoja tu nipike ugali wengine, kwamba ngoja tu nipike ugali mwingine, nitakuwa nakula kama popcorn wakati naendelea na kufuatilia hii series. Huyo anasema kwamba August Daughters, kwa sababu kwamba leo tena hatulali. Huyo akaja akasema so hard, anasema wow so hard planned to go, kwamba so he had to, kwamba he had planned to go na Zuchu, makofi kwake. Huyu akaja akasema mtoto wangu akinipigia anaongea Kinyakyusa tu, ila safi sana tu. Huyu anasema leo silali, anasema tutalala kesho, kwa sababu kwamba siku mkitaka kutoka hospitali mpitie tenda ya kubeba hiyo mizigo, mnipatie tenda ya kubeba, mnipatie tenda ya kubeba hiyo mizigo yote. Baba anaenda kwa kwamba baba anaenda kwa birthday alafu Zari iko single, akacheka kweli kweli. Huyu anasema say no more, kwa sababu kwamba ndio unavyojidanganya wakati alikuwa na husband wake recently tu. Anasema wabongo wengine bwana mnapenda ni necessary drama. Anasema kwamba Zari is not single. Anasema you are late to the party. Anasema kwamba hela tutafuteni wazee.